Afai, niambie mwanangu.
Dakika 90 zimetamaniwa kuweza kulegama, lakini wamegawana alama Young African na Medeama. Mchezo ulikuwa aina gani? Unafikiri Yanga walisema kupata ambacho wamepata?
Yaani kwanza hawakugawana alama. Yanga leo ameshinda. Yanga kashinda, refa katoa suluhu. Kwa hiyo ile suluhu ya leo ni ya refa na Medeama, sio ya Yanga. Unajua iko hivi, kama CAF hahitaji Yanga ashiriki haya mashindano, waseme wanawaonea jamani, wanawaonea.
Kwa nini? Kwa nini?
Kama CAF hawataki Yanga ashiriki haya mashindano, wawatoe tu, waendelee na timu wanazotaka zishiriki. Haya ni mambo ya kinazinazi haya. Yanga kila anachojitahidi kufanya wanawaonea. Kwa nini? Waseme kwamba haina haki ya kushiriki mashindano ya klabu bingwa, wawaambie. Kwa sababu gani? Kibabage amefunga, wanamkatalia. Kibabage kachezewa faulo ya red card, wanamkatalia. Hii sio fair. Kama hawataki Yanga ashiriki, wawaambie kwamba Yanga nyie endeleeni na shirikisho huko, klabu bingwa huko hatuwataki.
Unawasikiza kama wanavyokuambia?
Achana nao. Nisikize nikwambie kitu kimoja, sawa? This time, sawa, wa mnyonge mnyongeni, lakini Yanga atafuzu kwa vyovyote. Kiukweli ukiangalia kuna kamati kama inatengenezwa kwa hujumu. Hii sio fair, huu sio mpira wanaocheza. Mpira gani huu? Mtu anafunga yuko on target, kibendera na refa mko mbele, mnakataje goli kama lile? Mwanangu, mimi nimemind na imeniuma sana. Imeniuma sana kwa kweli. So fair walichofanya.
Kwa hiyo sasa pale lile goli lilikuwa goli halali kabisa.
Goli halali lile, umeziba mbele.
Sasa kushika maiki. Lile goli lilikuwa halali kabisa.
Sasa kuna offside gani ile? Ile offside haihitaji hata VAR ile offside. Ile offside ya Kibabage haihitaji VAR. Sisi ambao tuko pembeni tunaona hata kabla mpira hujatoka Kibabage yuko on target. Wewe refa unatoka unakataa goli, wewe ni nani? Nguvu ya kukataa goli unaitoa wapi? Hii sio fair. Yanga kama hawataki ashiriki wawatoe. Sikufichi, haki ya Mungu hizo haki.
Mchome.
Mpira ni mchezo wa wazi, inaonekana dhahiri shairi Yanga anahujumiwa.
Je, nafasi bado anayo ya kufuzu?
Anafuzu. Kwa nini asifuzu? Wale watu wanapambana, alafu mimi ndio kinachoniumiza. Mtu anayepambana akionyesha ana kitu, muacheni. Ah, inaniuma sana.
Eti wanakuambia wewe Yanga.
Oya, sikiliza. Sikiliza, sikiliza. Sikiliza nikwambie. Huyu mzee 20 20 baridi. Sikiliza nikwambie. Refa kawaua, mimi sijapenda. Ushanielewa? Kwa sababu gani? Sikiza, kwa sababu gani nasema hivyo? Kwa sababu gani nasema hivyo? Ushanielewa? Yanga anamiliki mchezo. Kwa nini faulo zote zinakuwa upande wao? Ushanielewa? Ukiangalia ile faulo hazizikii.
Mchome, endelea
Unaelewa? Ukiangalia ile faulo ya Aziz Ki ya mwisho hii. Ushanielewa? Aziz Ki kachezewa faulo karibu ya mstari wa box, lakini refa karudisha nyuma ile faulo. Ina maana ni dhahiri shairi hawa marefari kuna kitu wanaambiwa wafanye, yale ni maelekezo. Ushanielewa? Marefa kuna maelekezo wanayapokea kutoka sehemu. Haiwezekani Yanga ahujumiwe kiasi hicho.
Medeama akija hapa kwa Mkapa anakula ngapi?
Kwa marefa wanapokuja, kama refa anachezesha haki bin haki, refa akichezesha haki, hakuna timu ina uwezo wa kumzuia Yanga. Ila sema marefa wanakuwaga upande wao. Ukiangalia kabisa mimi inaniuma sana. Kwa sababu mtu kafanya kila kitu, kapambana, Gamondi anaumiza akili, watu wanawekeza hela, alafu watu wanawahujumu bila sababu za msingi. Mimi sijaridhika na hichi kilichotokea.
Mashabiki wenzako wanakuambia wewe sio Simba, wewe unavaa hiyo jezi.
Wasogezee maiki waongee kama ana point ya kubishana na mimi. Kilichotokea kila kitu kila mtu kakiona. Sio Simba sio Yanga. Sema watu wanaleta ushabiki. Ushanielewa? Wanacholeta huu ni ushabiki. Mpira wazi, kila kitu kimeonekana kile. Sasa nani atakayemlaumu mtu pale? Haya, Yanga hata kama akitolewa, nani atahuzunika? Wanahujumiwa dhahiri, Yanga anahujumiwa.
Anakuambia hivi Yanga kitoka kila kitu kinakuwa kimeisha.
Sikiza nikwambie, Yanga ndio timu ambayo anaweza kuwakilisha Tanzania. Ana kila sababu ya kutuwakilisha.
Yanga ndo
Yanga ndio timu yenye uwezo wa kuwakilisha Tanzania. Tukubali tukatae, ndio timu iliyobakia.
Simba.
Simba labda dirisha dogo tusajili. Kama kuna mashindano yataendelea baada ya dirisha dogo, tutakuwa tuna uwezo wa kuwakilisha. Lakini kwa sasa hivi hamna kitu. Wewe muangalie Pacome anachokifanya mwanangu. Watu wana uchungu, mimi inaniuma wewe.
Pacome kwanza muelezee Pacome kidogo.
Yaani mimi sikufichi. Marefa ningekuwa naenda na Yanga huko, mimi uwanjani nawatia makofi.
Wewe
Hawa marefa nawatia makofi, wafungiwe Yanga, wanifungie mimi niliyempiga. Huu ni ushenzi.
wanafungiwa wewe.
Wanifungie. Wa mwanangu na hasira.
Una hasira.
Leo nilikuwa tamani Yanga ishinde, taifa lifurahi. Kesho
Goli lilivyoingia pale la Yanga la Pacome niliona una furaha kama zote.
sana. Kwanza ni goli la uwezo. Lile goli lenye thamani ya bilioni 5. Goli hatari lile. Yule mwamba ana kipaji na anajua mpira. Mimi nachowaambia kitu kimoja, sawa? Wananchi muungane kukemea hivi vitendo vya marefa. Wasikae kimya, hii sio fair. Wana kila sababu ya kushinda. Mbona kila faulo wanazochezewa refa waelekezi? Marefa wanazingua kiukweli. Mimi leo roho imeniuma na ninasema Yanga anahujumiwa. Yeah.
Yanga ana nafasi ya
Yanga anahujumiwa. Yanga anahujumiwa. Na inaonekana, sikilizeni.
leo lini?
Sikiliza, na inaonekana hapa Tanzania kuna watu wamekalia Yanga kooni. Mimi nakwambia siwajui, lakini kuna timu zimekalia Yanga kooni.
Wakina nani hao?
Mimi inaniuma. Shaelewa. Hey! Kwa nini Yanga kila anajitahidi hujuma zinakuwepo? Hii ni hujuma mwanangu. Nimetoka mbali kuja huku.
Wapi?
Kutoka Mbezi huko kuja huko Dalmasia.
Sasa Mbezi hapo tu.
Mbezi hapo nini babu? Sikiliza nikwambie. Mimi narudia tena. Kama CAF wanataka Yanga awe ni timu ya shirikisho, wawaambie, wawaandikie barua kwamba Yanga nyie ni timu ya shirikisho huku hatuwahitaji. Kwa sababu haiwezekani. Yaani mimi hili swala naona kabisa akilini aliingii. Mechi ya Al Ahly refa hivi hivi. Mechi ya hii refa hivi hivi. Basi na marefa wao wanawavisha jezi ya timu pinzani. Refa avae jezi. Refa leo tofauti na Madiama ni nini? Kama forward tu. Refa leo avae jezi ya Madiama, ajulikane yeye ni mshabiki wa Madiama. Au la sivyo watuambie shida ni nini? Mbona Yanga inahujumiwa? Mimi inaniuma. Mwanangu mimi na hasira sana. Sijapenda. Ah, mambo gani haya? Mimi niacheni bana. Mimi oya. Mimi na ujinga ule. Mimi na mamlaka Yanga. Yule refa mimi namtafuta na dili naye. Ushenzi gani unakataa magoli ya wazi? Ipo tatu za leo Yanga ilikuwa za muhimu. Alafu wewe mtu unaenda unamnyima mtu goli lake. Wanajua watu wametoka wapi? Wametumia shilingi ngapi kufika pale? Wamepambana kiasi gani? Mwanangu imeniuma sana, nimeumia sana. Yaani ache. Imeniuma. Bora hata Yanga ijaonekana ndio full hali. Yanga imepambana. Baka hadi anataka kufia uwanjani. Goli linapatikana, mtu unamnyimaje goli lake? Marefa wawe na huruma. Hii sio haki. Mimi kiukweli sijapenda matokeo ya leo, yameniuma sana. Yameniuma sana. Inawezekana hata matokeo ya kesho asiniume kama ya leo. Mimi nakwambia imeniuma sana. Una swali lingine? Oya, una swali la kuniuliza? Uliza, uliza.
Unazungumzia mchezo wa kesho wa Simba na timu ya Wydad ya Morocco?
Yaani Simba na Wydad wale ni wafu, watazikana. Wale wote vibonde watazikana. Mshinde.
Simba na Wydad.
Sikiliza nikwambie tena, umeniuliza swali zuri mwanangu. We zombi. Sikiliza nikwambie, mechi ya Wydad na Simba ni mtu wa mwisho na wa pili kutoka mwisho. Ushaelewa? Kwa hiyo ina maana wale kwa ina maana wale watakuwa ni vibonde wamekutana. Wale wote wamechoka, kwa hiyo lolote litawezekana.
Wakuta.
Lolote litawezekana. Litakalotokea liwakute tu. Haina mbaya.